Tuna muda mchache duniani, tunataka ku accomplish vitu vingi. Amen. Imagine maisha yako yalipo saizi, hauna hata raha, umebana huku, umebana huku, yani uko huko tu. Alafu na wengine huko duniani wanaishi maisha mazuri, wana hela mpaka hawajui wazipeleke wapi. Alafu Kristo amebana huku, amebana huku, yuko tu anasubiri kwa siku, siku ni sasa. Waefeso mlango wa pili mstari ule wa kwanza tu, Biblia ya Kiingereza tumia King James. Anasema hivi, mnisikilize vizuri hapa. Anasema hivi, ninyi mlipokuwa wafu, sema wafu. Sasa soma Biblia vizuri. Anasema ninyi mlikuwa. Angalia sentensi neno mlikuwa kwenye Biblia, kila sentensi ina maana kuliko unavyodhani. Inasema mlikuwa wafu kwa ajili kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mlikuwa. Mwambie jirani yako mlikuwa. Neno mlikuwa ni past. Hiyo past inazungumziwa sio alipoandika hilo neno alikuwa haandiki kwa ajili ya watu ambao ni Waefeso waliookoka. Subiri. Kwa sababu neno mlikuwa ni neno ambalo ni past. Sema past. Neno mlikuwa ni past. Ndio tunafuata. Anasema ambazo mliziendea zamani na kuifuata kaida ya ulimwengu kwa kumfuata mfalme uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wanaoasi. Tunafuata. Ambapo zamani sisi sote nasi tulienda katika yao katika tamaa za miili yetu yatimiza mapenzi ya mwili. Tunafuata. Tutasoma wenyewe. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda. Angalia sentence. Ijasema anatupenda. Alitupenda, maana yake ni past. Mungu hahitaji kukupenda sasa, alikupenda. That was the past, right? Hata Biblia ya Kiingereza inasema he loved us. Mstari unaofuata. Kwa wakati ule tulipokuwa wafu. Angalia sentence neno wafu. Kwa anasema mlipokuwa mmekufa. Neno mmekufa maana yake hamkuwa hai. Kwa sababu ya makosa yetu alitufanya kuwa hai. Angalia sentence. Pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo. He made us alive with Christ. With what? With Christ. He made us alive with Christ. Kwa the moment Kristo alipokuwa hai. Bado hamjanielewa. The moment Kristo alipofuka, wote amefuka. Bado hamjanielewa. Hamaanishi kwamba watu walikiokoka. Sikiliza sasa, ngoja ngoja. Hapa anaporifaa, anapoandika ile andiko, hakuandika baada ya watu kuokoka. Anatoa information ya kwamba mauti iliisha the moment Kristo amefuka. Kwa hiyo Kristo alipofuka na ninyi wote, kwa sababu Mungu aliwapenda, mmekuwa hai. Hold on. Oh, haya maandiko mnasomaga watu wa Bwana. Shukuru Roho Mtakatifu anayetusaidia. Kwa sababu mafundisho ukisoma vitu kama hivi inakufanya ujione kwamba ulichelewa sana kujua baadhi ya vitu. Anasema tumekuwa hai pamoja na Kristo. Yaani maana yake Yesu alipofuka tu hai. The moment Yesu amefuka, tumeokolewa kwa neema. Neema ni baada watu wote mlikuwa hai. The moment Yesu Kristo amekuja, amefuka. Lakini baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, neema ikawaokoa. Mstari wa fuata, mkafufuka pamoja naye. Hakusema ukiokoka ndio umefufuka, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Neno aliupenda ulimwengu, alimtuma Yesu kwa watu wote. Maana yake kila mtu unayemwona kwenye dunia, kama Mungu angekaunti dhambi za watu, watu wote wangekufa, kwa sababu wingi wa dhambi unasababisha mauti. Sikiliza watu wa Bwana, na kilichomuua Yesu ni dhambi zako. Maana yake alipokuwa loaded. Okay, bado mnielewe. Sasa mtaelewa leo. Ndio maana naamini mmekuwa kiroho. Kusikia vitu inahitaji growth. Growth is very important. Listen, akasema akatufufua pamoja naye. He raised us up together, together. Kwa Yesu alipofuka tumefuka wote. Hii ndo anajaribu kumaanisha kwamba na mkaketishwa wote mkaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tuachane na hapo, twende Wafilipi kidogo kidogo. Alafu tutarudi hapo, right? Ninavyoona leo ingebidi tuanze session kadha wa kadha za kuwa boost. Wafilipi 2 tuanze mstari ule wa 4. Tuanze taratibu. I wish mnielewe. How I wish. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Mstari unaofuata. Iweni, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Sasa huko juu ukisoma, ukipata nafasi kuanzia mstari wa kwanza is very important ukisoma, it's okay. Hapa anajaribu kuambia kwamba muishi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu Yesu aliishi kwa ajili ya watu wengine ambaye ni wewe. Sasa tuachane na hizo.
Huko mwanzo nikisoma chini utanielewa, nitarudi hapa. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo, sio imo, haipo sasa hivi, ilishakuwepo. Nisikilize, hakuna kitu kipya Mungu atafanya kwa sababu vyote amefanya na vyote vimeisha. Ni wewe kujua kwamba kila kitu kiliisha, ndio maana neema. Anasema iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa na Kristo. Mstari unaofuata akasema ambaye yeye mwanzo, nataka tuone hapa, alikuwa yu namna ya Mungu mwanzo, before hajaja duniani alikuwa yu namna ya Mungu, na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa King James unazungumza vizuri, unasema ambaye did not consider it robbery to be equal with God. Robbery, right? Kwa maana yake anachojaribu kuzungumza ni kwamba Yesu alikuwa kama Mungu, lakini akaona sio cha maana, na sio kwamba ni kosa au kuona yeye ni kama Mungu, lakini akaona sio jambo la kushikamana nalo. Maana yake akaona yeye ni kama Mungu, but akija inabidi awe tofauti, kwa sababu akija kama Mungu hataweza kutukomboa. Hamjanielewa bado? Kwa sababu Mungu hapo habebi dhambi za mtu. Mstari unaofuata. Mtanielewa kidogo kidogo. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa. Angalia sentence. Biblia ya Kiingereza inasema akawa bond servant. Hii ni ipi? Ni New King James. Hebu weka ile ya zamani, usituchoshe. Weka King James original. Akasema King James, hii sio King James. Hii hapa. Okay. Akasema he took upon him form. Sema neno form. Umbile la mtumishi. Biblia ya Kiswahili ikasema akajifanya mtumwa. And he was made in the likeness of man. Maana yake akabadilika akawa kama mwanadamu. But ukiangalia aliposema sio robbery, kwamba sio kwamba alikuwa na alikuwa sio kwamba ni kitu ambacho sio kwamba yeye sio Mungu, alikuwa Mungu, but akaona ana haki ya kuendelea kama Mungu, but hawezi kuwakomboa watu akiwa kama Mungu. Kwa sababu Yesu angekuja kama Mungu, maana yake hakuna mtu wa Yesu asingeweza kuishi na wala asingeweza kureceive anything ambacho unajifanya wewe ambacho ni kosa. Hold on. Akasema hivi, and he made us, but he made him of no reputation, which is ni, yani maana yake ni kwamba kule kuwa kama Mungu alikuacha, akawa kama mtumishi, akawa kama mtumwa. Maana yake akawa na fomu nyingine, namna nyingine, akawa mwanadamu. Alipokuwa mwanadamu, Biblia inasema kwamba akawa kama wewe. Maana yake principle ya kibibilia, unapotaka kuwasaidia watu lazima uwe kama wao. But kihalisia Yesu Kristo alikuwa Mungu, lakini akaacha hiyo form. Maana yake akabadilika, akawa na form nyingine ambayo ni mtumishi, servant, a slave. Ndio maana ukisoma Wagalatia 4:7 inasema ninyi sio watumwa tena, you guys are not servant, baada ya kifo cha Yesu. Maana yake ninyi mna namna nyingine, ninyi ni Mungu. Kwa hiyo anachojaribu kuzungumza ni kwamba reputation yake ilikuwa ni kuwa similar na Mungu, but alibidi aache hiyo reputation awe mwanadamu wa kawaida kabisa ambaye alikuwa na uwezo wa kuchukua dhambi za watu, kwa sababu ili afe lazima ya mwanadamu, kwa sababu Mungu afe, Mungu anaishi milele. Si mnanielewa? Lengo langu ni kukusaidia kuelewa ni nani, ni kurudisha reputation yako iliyopotea, kwa sababu watu wengi, you guys are servants, we are not servants. Ukiwa a servant, maanake bado kufufuka kwa Yesu hakuna maana kwako, means you are slave, and as long as you are slave hauna similarity na Mungu, kwa sababu kama umeumbwa kwa image, kwa sura na kwa mfano wa Mungu, likeness ya kwake. Maanake Yesu alichokuja ni kurudisha ufalme wa Mungu, kurudisha mtu kufanana na Mungu, ambapo kulipotezwa na dhambi. Ndio maana yeye ilibidi awe tofauti, awe mtumwa, awe mtu ambaye atakuwa na kama sisi, ili atapokufa yeye akichukua dhambi zetu, akifufuka, maana yake mwanadamu, image ya Mungu irudi, maana yake asiwe kama mwanadamu tena, bali awe Mungu. But he made himself of no reputation and took upon him a form of a servant, ili atumikie dhambi za wanadamu. Ilibidi awe a slave, awe mtumwa, awe kama mwanadamu ambaye ili arudishe image ya Mungu kwa iliyopotea, ilimbidi awe kama mwanadamu. Sasa Biblia inasema kuweni na nia kama ilikuwa na Kristo. Nia ni ipi? Maana yake Mawazo na ya Yesu Kristo ni kwamba yeye ni kama Mungu, but ilibidi ya uache umungu kusaidia, but still mawazo yake yanafahamu yeye ni kama Mungu. Turudi pale mwanzo mstari wa 5. Taratibu, mwambie jirani yako utaelewa tu. Anasema iweni na let this mind be in you. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Wakorinto, I think mlango wa pili mstari wa 16, anasema we have the mind of Christ. So kwa sababu watu wengi sana wakimuuliza unafananaje na Mungu, tunafanana na Mungu through mind, kupitia ufahamu. Maana tunawaza kile Mungu anachokiwaza, kwa sababu kinachotukosti ni kwa sababu Mungu anawaza ahead, si tunawaza tuko nyuma. Mungu anakutumia kutokana na mawazo yake yanapoweza kupita kwenye fahamu zako. Maana kama fahamu zako haziwezi kupitisha mawazo na nia zake, wewe na uhakika Mungu utachelewa. Ndio maana sisi tunapomtumikia Mungu hatumtumikii Mungu kwa sababu tunapenda, ila kuna namna unakuta ufahamu wa Mungu umekutangulia, inabidi ufanye kwa sababu Mungu aliwaza. Okay. Hebu muulize jirani yako, je, Mungu anawazaga ahead? I think juzi kuna mtu alimwandikia message. Nilikuwa nataka kila nikitaka kulala nataka nimwandikie message. Alafu nikataka kuignore, alafu nikaona napata pressure kumwandikia message. Then nikamwandikia message. Nilipomwandikia message nilimwandikia, yeye alipokea tu amina. Alafu mchana alipofika kuna kitu kikamtokea, akakumbuka message yangu. Janielewa? Maana yake Mungu aliwaza akanitumia mimi kumwandikia message pasipo kunionyesha ni kitu gani. But mimi kama kwa sababu nina nia ya Kristo, maana Mungu anaweza akatumia mawazo yangu kufanya kitu ambacho hata sijakiona na sikielewi. But baadaye nikaja nikagundua ni Mungu alikuwa ahead of me. Kwa sababu ndio maana Yesu akasema kwamba kwa sababu Mungu anampenda atafanya zaidi ya na ili nipate kustaajabu, na hayawezi kufanya pasipo kumuona baba yake akifanya. Maana yake baba yake hakuna kitu kipi ambacho Yesu anafanya ambacho baba yake hajawahi kufanya. Maana yake vyote anafanya Yesu baba yake alishafanya, alishamtangulia Yesu kuvifanya. Kwa hiyo Yesu Mungu anachokifanya ni kumpa mawazo ya Yesu kuifanya. Ndio maana Yesu anajaribu kueleza sio kwamba mimi napenda kupona, ila nikifika sehemu inabidi niponye kwa sababu Mungu alishawaza utapone. Sijui unaelewa ninachokisema. Sasa ukizungumza swala kubwa, ndio maana akafika mchana akagundua kwamba nilimwandikia message usiku wa saa 8. Watu wengi sana hawaelewi, watumishi wa Mungu akuandikia message saa 8, saa 9, message sio nzuri. Wewe unazingatia akikueleza kitu mara nyingi mida, mara nyingi huwa kuna kitu wameambiwaga na Bwana, ina kina Mungu amewatangulia fahamu zao. Unafahamu Mungu kukwambia kitu saa nyingine hata mimi sifahamu, ila najua tu Mungu anaweza akaniambia niseme. Sasa watu wengi sana wanajua kwa sababu ufahamu wao uko nyuma. Akipokea ile message anafikiri kwamba tu ni message imefika, ni kwamba mtumishi wa Mungu anataka anamtia moyo. Listen, kuna prophetically, ma prophet kawaida hawatiaga watu, prophetically hawati, yani prophets hawatiaga watu moyo. Sio kazi yao. Sio unaelewa? Ni very arrogant people. Are we together? Very arrogant. Huo ni kweli. Amen. Amen. Uliwahi kupata message? Okay. Nia alikuwa nayo Yesu Kristo ni kwamba alifahamu kwamba yeye ni kama Mungu. Maana yake wako similar na Mungu, maana yake wako sehemu moja na baba yake. Maana yake alikuwa anakaa na baba yake. Hiyo ndo nia alikuwa nayo kichwani mwake. Kwa alifahamu yeye ni kama baba. Lakini akaona ni bora aache kila kitu, aje kama fomu nyingine ya kibinadamu, aje kama a servant and a slave. Ndio maana kwa nini Wakristo hamfanikiwi? Kwa sababu you guys are servant. Nisikilize. Umewahi kusoma andiko likasema enyi watawala wapeni watumishi wenu haki zao? Umewahi kuona andiko? Okay. Ndio maana utagundua akasema alichinjwa na kwa damu yake akanunulia watu wa kila kabila na kila falme, akawafanya kuwa wafalme na wakuhani. Kwa nini neno limeandikwa? Kwa nini lijaandikwa akawafanya kuwa watumishi? Hebu jina akawafanya kuwa watumishi. Kuna watu ni watumishi. You know what I mean? Sisi utumishi maana yake ni kwamba Yesu alibidi awe servant, awe a slave, sema slave, awe mtumwa, ili wewe uwe mtoto wa Bwana na kwa damu yake uwe mfalme na kuhani. Maana yake ni kwamba mahali alipo na wewe upo, anachofikiria unafikiria, anachokiona unaona, anachokiwaza unawaza. Maana yake ni kwamba because you have the mind kama alikuwa nao Yesu Kristo, kwamba yeye Ana fomu ya Mungu, ana umbile la Mungu ndani ambalo alikuwa nalo na alibidi aliache ili aweze kufa. Sasa ndio maana akasema kwamba kwa sababu alikuwa nyinyi alikuwa kwa sababu mlikuwa wafu kwa ajili ya dhambi zenu. Wafu, sema wafu. Ilimbidi yeye afe ili nyie muwe hai. Maanake ile fomu ya kibinadamu, maanake kila mtachokifanya kwa sababu ni mtumishi atakireceive. Wewe unafahamu moja ya kitu kibaya kwenye kanisa ni watu wengi kutokufahamu kwamba ndani yao hawana fomu ya kibinadamu, wana fomu ya Mungu, ambao hiyo fomu inaofanya wao wafanane na Mungu. Maana yake wewe wawe kama Mungu, na wakitembea ufahamu wao ni kama Mungu, wanawaza kama Mungu, maisha yao kama Mungu, kufikiri kwao kama Mungu. Kwa sababu ukiuliza kuna fanana Mungu wapi? Watu wengi sana wakisema image ya Mungu ni mindset. Ndio maana kwa nini neno la Mungu lipo ni ku create hiyo image. Ndio maana unafundishwa the word of God kila siku to create that image. Maana yake uwaze kama Mungu anachokiwaza. Kwa sababu hauwezi kufanikiwa in this corrupted world kama ufahamu wako ni wa kwako, alafu Mungu anabidi akupe ufahamu wake. Sio Mungu. Maana yake image ya Mungu ndani yako ni mindset yako. Ndio maana akasema protect your heart kuliko vitu vyote ulindavyo, maana yake ndipo zitakapo uhai. Meaning to say, unapo protect moyo una protect ufahamu. Una protect ufahamu, una protect form ya Mungu ndani yako. Ndio maana anasema anikosea mimi hujidhuru nafsi yake mwenyewe. Maana anaua ile form, anaua image ya Mungu ndani. Si mnanielewa? Ndio maana watu wengi sana ukijiangalia unajiona ni mwanadamu ambaye ana direction. Ukijiona unapokuwa Yesu alishakufa na wewe na ulishakuwa hai the moment Yesu amekufa, umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho in him, but still unajiona kwamba you are a loser. You know why? Because hauoni anything new kwenye maisha yako, kwa sababu your mindset sio kama alikuwa nayo Yesu Kristo, ambapo alifahamu yeye ni Mungu. Ndio maana akasema msinie vingine, maana yake mnie kama Kristo. Kwamba mnie vipi? Alijijua yeye ni Mungu. Kwa hiyo kuwa kama Mungu, hiyo ndio reputation ambayo Yesu alibidi aipoteze reputation kuwa kama mwanadamu, ili wewe usio mwanadamu tena wewe Mungu. Hamjanielewa bado? Unajua, I wish mnielewe. Roho Mtakatifu tusaidie. Nisikilize. Ndio maana maombi yetu mengi wanadamu ni kama azifu mbingu zinabidi ifanye jambo jipya, Mungu alete wokovu mpya. Hakuna kitu kama hicho. That's why, sema that's why. Ni makosa kwa mtu kuishi maisha ya mateso, kujitesa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fasting, unajua watu wametumia fasting kama show off. You know, people they are fasting in this world mpaka unaonea huruma. 40 days, 40 days again. Another one. Kuna ya kuombea mume 40 days. Ukimaliza 40 ya kuombea mume handsome 40 days. Kuombea mke 40 days. Kuomba upandishwe cheo 40 days. Kuomba chakula kidogo, Wakristo amli. Amen, amen. Nikikuangalia Mkristo hauna raha. Yaani imagine wewe hauna maisha ya raha. Kwa sababu kila siku kuna mifungo mpya mpya. Kuna watu wanateseka in this world. Hawali. Yaani manake maisha yao ni unajua neno kufunga ni kufanya, yaani manake ni kukaa mbele za Mungu, manake kupokea vitu kwa Mungu. Ndio maana kufunga, ndio maana tunafunga kureceive na kufungua vilivyofungwa. I don't know. Imagine Yesu alikomboa dunia kwa siku 40 tu. Alifunga 40 days. Tukiunganisha za kwako ulizofunga tangu muokoka hizo 40 days. You are a slave. Mwambie jirani yako ni mtumwa. Siku moja nakumbuka nilikuwa nina tabia fulani ya kufunga funga. Afu Roho Mtakatifu akaniuliza swali moja. Akaniuliza, unafikiria kufunga kwako kutaleta any changes? Nikakaa nikamsikilizia. Nikamwambia sina uhakika. Kwa sababu ilikuwa kila kitu nafunga, yani nikisema mama unafunga, unafunga nini? Unajua unafunga, yani unafunga, ukiamka unafunga, ukiamka unafunga, unafunga. Yaani ukiambia tu kuna huduma mahali inabidi ufunge na nini. Siku moja nakumbuka nilikuwa na huduma mahali tu kubwa, afu Roho Mtakatifu nikaamka asubuhi mapema kama kawaida yangu. Nikalala sio anawa sio. Afu nilipoamka usiku asubuhi, Roho Mtakatifu akaniambia rudi kulala. Hivyo hivyo tu.
Na nikapata usingizi, maana yake kupata usingizi ni changamoto. Nikalala tena, nikalala masaa kadhaa. Nilipoamka tena na stress, maana yake mpaka napata vision. Yaani ninawaza mpaka napata vision kwamba niko mbele, hamna neema ya Mungu, si nime. Yaani una imagine nina overthink kwamba ninalalaje, sijaomba, sijafunga, imagine your process. Nilipoamka nikabidi nikanywe chai, ni ile chakula, ni maisha yakaendelea. Alafu hakuna maombi, yani nikaendelea the whole day. Yaani nikimaliza tu kula naenda kulala. Akafika saa kwenda kwenye huduma. Hiyo ndo siku niligundua Mungu ni zaidi ya kufunga na kula. Sio, unanielewa? Ndio siku hiyo niliwahi kufanya vitu vikubwa kuliko vitu vyote kwenye maisha yangu. Hiyo siku, na sikuwahi sikuomba hata 10 minutes. Hata sikumwabudu Mungu. Maana kawaida tunamwabudu Mungu before jaja hapa. Sasa sikiliza, watu wengi sana tuna operate kama slave. Kwa sababu hatufahamu sisi tuna form ya Mungu ndani. Tuna umbile la Mungu ndani. Ndio maana sisi bado tuna operate kama watumishi na watumwa. Ndio maana hatuamini jambo jema linaweza likatokea kwetu. Lazima tukae chini na kulialia kwamba hatuna ufahamu kwamba mfumo wa kimungu na kiungu, kwamba sisi tuko hai ndani. Na kama tuko hai ndani, maana yake ni kwamba Mungu anaweza akatumia fahamu zetu kutufanyia vitu vikubwa kuliko tunavyozani. Na tatizo ni kwamba ufahamu wako hauwezi kuona anything. Ndio maana kila kitu itabidi uishi maisha fulani magumu ili ukipate. Imagine mtu akiwa mtumwa, maana yake lazima awe aombe kila kitu. Mtu akiwa mtumishi lazima aombe kila kitu, maana yake lazima umaskini ni rafiki yake. Unajua hakuna roho ya umaskini duniani. Kilichokuwepo duniani ni kwamba ni kutokujua ndani yako wewe una ufahamu wa namna gani. Maana yake kuna uungu wa namna gani ndani yako. Maana yake watu wengi hawafahamu Yesu Kristo alikuwa mtumwa ili ninyi mpate kuwa wana. Na Yesu Kristo ilibidi afe kwa ajili ya mizigo ya dhambi zenu. Maana yake ni kwamba kilichomuua Yesu sio wakati wa siku zilifika, ni dhambi zilizidi. Hold on. Watu wengi sana wanafikiri kuna watu wanakufa kwa sababu ya dhambi zinakuwa nyingi kiasi kwamba hana sehemu ya kupumua. Acha nirudie tena. Nizungumzie hapa kidogo na niruhusu. Wangapi wanafahamu kuna wadudu wanafuataga uchafu nyumbani kwao? Si unafahamu? Si unafahamu? Kuna wadudu ambao wanafuata uchafu. Na wale wadudu watakuwa wengi endapo hakuna usafi unafanyika. Na watazidi kuongezeka kadiri ya ufanye usafi. Maana kuna watu wamebarikiwa kwa uchafu. Wana laki, wana bahati ya kuwa wachafu, maana yake wanasema ni neema. Wanahitaji neema ya kuwa wasafi. Ndio hiyo. Ulishawahi kuona kuna paka wadudu fulani hivi, I don't know, nimesahau jina lao. Unaweza ukafungua chini ya kabati kwa minyoo fulani hivi. Nimesahau jina lao, naofahamu. Nimesahau, nikaa funza, sio whatever, how do you call them? Ni funza, right? Ni kama ni wadudu fulani. Maana yake ukishaona wadudu, level ya uchafu uliofikia kwako ni mbaya sana. Maana yake wewe una hatari. Sasa imagine utu wako wa ndani uwe mchafu kiasi hicho. Kila kitu kinaingia. Everything kinaingia. Yaani shetani anaweza akakutandika leo akakuacha kesho, ukanyongwa, ukaacha kunyongwa, ukatandikwa na mambo kadha wa kadha. Wewe kwani usife? Hujanielewa bado? Okay. Nisikilizeni. Maana yake dhambi zikimiliwa loaded zinakufanya mtu afe haraka. Kwa sababu anakuwa ana access ya kuishi. Hata nafsi yako inakwambia you are too much. Haujai kuwa nafsi kwambia you are too much, umezidisha. Nafsi inakwambia uko loaded. Nafsi inaanza kushout, inakwambia let's turn tukaombe. Inakwambia niko at risk right now, anything can happen. Sina uhakika na kesho yangu tena kwa sababu nafsi imekuwa loaded. Haujai kutia situation. Nafsi inakwambia hata enda kanisani kaombe tu ile baba yetu ile tusamee makosa kama tunawasamee. Yaani uzungumze hata mara 10 ile eneo. Nafsi inakwambia hata usemeseme usikie wepesi. Alafu inakwambia kuna wakati inakwambia wiki hii mkaa kama wiki 4 hivi. Usipite pite wiki 4 hata usinywe usinywe kidogo. Hizi wiki 4 kaeni, jaribu kujiepusha na mambo mengi, urudi at least upumue. Nafsi yenyewe ilivyokuwa created inaweza kukudirect kwamba nao umezidi. Nafsi inakwambia sasa niko huru. Sasa nafsi nayo inakwambia sasa hivi niko huru kidogo na uhakika na kesho. Unaweza ukajaribu jaribu mambo kadha wa kadha. Inakwambia sasa hivi afu ikizidiwa utakwambia no, sasa imezidiwa. I need a break. Nisikilize, I need a break. Sasa ukiona nafsi inakwambia, sikilize, maana wewe bado uko hai. Kuna mtu akisikia Conscious mind imekufa, maana yake nafsi yake imekufa in a way kwamba haina break tena. Huyo mtu maana yake amekufa totally. Yaani hana kiasi. Sasa sijasema mimi nakufundisha kuwa na kiasi, hapana. Nazungumza masuala ya nafsi. Kwa sababu kuna watu wana imagine umeoa mtu ambaye conscious mind imekufa, maana yake nafsi yake imekufa. Yaani wewe umeshaenda hell. Yaani wewe unahitaji janga lingine tena, wewe kwenye majanga. Hilo ni tetemeko la ardhi watu wa Bwana. Unaolewa na mwanaume ambaye conscious mind is totally dead. Maana yake nafsi yake imetenda dhambi mpaka imekufa. Haifeel anything tena. Kila kitu ni sawa. Afu ndo huyo mtu anakesha madisco, yaani yeye kukesha kudisco, kuamka, kuwa na multiple mahusiano sio tatizo. Alafu anakuja anakuoa wewe. Alafu unasema in the process nitambadilisha. Listen, nisikilize, kuifungua nafsi, kuikomboa nafsi iliyokufa kuna gharama kuliko kufunga siku 40 usile chakula na wala usinywe maji. Gharama yake maana yake ni kwamba ni nini utafanya mpaka nafsi ya mtu iwe hai? Conscious mind imekufa. Huyo anahitaji special prayer. Tena akutane na mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa anachokifanya. Maana watu wa namna hiyo hata hawawezi kukaa kwa Mungu, watakujaga watashindwa. Nafsi namwambia kuna level, listen, niliwahi kufundisha mahali nikasema kuna level ya nafsi kufa mpaka hawezi kusikia uwepo wa Mungu hata ufanyaje, na Mungu hawezi kukuruhusu usikie uwepo wake kabisa. Mungu anakunyima usisikie uwepo wake, maana yake umedestroy kila kitu mpaka apate mtu ambaye ana neema ya Mungu ya kumuuliza Mungu, kumwombea. Kuna watu lazima waombewe Mungu hawa, ndio maana kuna waliandikiwa hukumu tangu mwanzo ni hawa. Conscious mind ikifa, you are totally judged. Uhitaji kwenda mbinguni kwa judge. Ndio maana haufagi haraka. Hamjanielewa bado mzee Bwana. Yaani the moment una conscious mind imekufa, wewe hauna battle na shetani, hauna battle na chochote, sababu shetani hawezi kukupiga vita tena. Anataka uishi na atakuepusha na ubaya ili uendelee kuharibu zaidi. Sasa sio, mnanielewa? Devil himself will protect you. Maana anataka uendelee kuharibu, uharibu kila kitu, uharibu. Yani maana anakuprotect, maana wewe ni hazina yake. You are very important kwenye ufalme wake. Ukiondoka wewe ni hasara. Sio, mnaanza kunielewa sasa? Kuna watu ambao shetani anawaprotect, hawapigi vita. Watu wengi sana hawaelewi. Ndio maana maisha ya wokovu yako vile ukiwa hapa katikati katikati unacheza unaingia. My friend, hii unasababisha matatizo yako mwenyewe. Kwa sababu how can you unamgusa shetani hivi, unamminya afu unamwachia. Yaani unaenda unampiga vibao afu unamwambia shetani nina, alafu baadaye tena unakaa tu una relax. Hivi unamjua shetani wewe? Akipata nafasi moja tu akuachi. Wewe ushakutana na simba wapi? Unaenda unamchoma choma simba alafu unamwambia simba niko hapa. My friend, run. Tumwambie jirani yako ukishamchomoa chokoza simba kimbia na usirudi njia tena. Maana yake kitachotokea, oh God. Biblia inasema hivi, nia yake aliona sio robbery kufanana na Mungu, right? But aliamua kuacha tu. Maana yake aliona yeye ni kama Mungu, sio robbery. Wewe kujiona kama Mungu. Hiyo ndio reputation yako. Kwa sababu kifo cha Yesu msalabani ni kurudisha image, sema image ya Mungu ndani ya mtu. Maana yake ile hali ile. Maana yake Yesu naturally alipokuja, Biblia inasema alipokuwa na fomu ya mbinguni, lakini akaona ile fomu aiondoe, awe bebe fomu ya kibinadamu, ya a servant. Maana yake awe kama mwanadamu ili arudishe ile fomu ya Mungu kwa wanadamu, lazima yeye awe mwanadamu kwanza. Maanake lazima afe, na kinachomua sio kwa sababu Mungu alitaka tu afe, kilichomua Yesu ni dhambi zenu. Maanake kuna wakati dhambi zilikuwa too much kiasi kwamba ilimbidi Yesu afe. Na the moment Yesu amefufuka, maanake ile hali ya kufa wewe imeisha, maanake umekuwa hai na umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Meaning to say unafikiria kama yeye, maanake wewe na Mungu mpo sehemu moja. Sasa watu wengi sana wakizungumza kuwa na Mungu sehemu moja hawaelewi baada. Maanake ni kwamba your mindset inakuwa kama Mungu. Ndio maana akasema we have the mind of Christ. Imeandikwa wapi? Wakorintho wa pili 16, right? Ikasema now we have the mind of Christ. Sikiliza, kama Yesu alikuwa mtumwa wa dhambi akafa, kwa nini wewe uishi kama mtumwa baada ya Yesu kufufuka? Mwambie jirani yako unaishi kama mtumwa. Okay. Wangapi wananielewa kwamba ulivyokuja, ulivyookolewa kwa neema, maana yake ukapata right ya kuwa na access ya vile ambavyo Yesu alivifia. Maana yake Kinachokifanya kuokolewa, ukiokolewa maana yake ile access, ili upate hiyo access, ndio maana inabidi uokolewe, maana yake uzaliwe mara pili. Ukizaliwa mara pili, ya kale yamepita, amekuwa mapya, meaning to say wewe una ufahamu mpya, maana yake unakaa sehemu Mungu anapokaa. Nisikilize, maana yake unakaa sehemu Mungu anapokaa katika ulimwengu wa roho, meaning to say una uwezo wa kuona kile Mungu anachokiona in this world, una uwezo wa kusikia Mungu anachosikia, unaweza kufikiri Mungu anachofikiri. Haleluya.